Bodi ya Filamu Tanzania. Wao wametoa maelekezo jinsi mwigizaji anatakiwa afate taratibu gani kabla hajaingia kwenye hilo swala lake la kuigiza. Lakini pia wametoa ujumbe kuwa kila mtu ambaye atakuwa anashiriki katika tamthilia, katika sinema, katika filamu, basi wote wanatakiwa wawe na vitambulisho. Hapo awali ilikuwa yule producer tu peke yake ndo anakuwa na kile kitambulisho, anaweza kuchukua waigizaji tofauti tofauti ambao wana fit kwenye zile scenes ambazo yeye anataka kuziweka. Lakini sasa hivi Bodi ya Filamu wameleta utaratibu mpya ambao kila mwigizaji atakayeshiriki katika filamu, katika tamthilia, basi yeye ni lazima awe na kitambulisho cha kutoka Bodi ya Filamu. Afisa mwandamizi maendeleo ya filamu katika Bodi ya Filamu Tanzania, Simon Peter, amesema licha ya watayarishaji wa filamu kuchukua hivyo vitambulisho, lakini kitu wanachotakiwa kufanya pia ni kuwasilisha zile script ama hadithi ya hizo filamu zao ili ziweze kupitiwa, kujulikana kama zinafaa, zina maadili ama zina sheria zote ambazo Bodi ya Filamu wameziweka.
Kabla ya mtu kwenda kushuti filamu au kuandaa filamu, anapaswa alete script yake au storyboard au hadithi yake ipitiwe, alafu ikishapitiwa anapewa kibali cha kwenda kushoot au kufanya hiyo kuandaa hiyo filamu.
Afisa Peter amesema kuwa mtayarishaji atapokuwa tayari amesharekodi hiyo filamu yake, basi inarudishwa tena Bodi ya Filamu kwa ajili ya kuweza kuipitia tena upya, kuiangalia kama inafaa au lakini pia kuiwekea daraja ambapo itakuwa iko tayari kuingia sokoni.
Baada ya kuandaliwa, kabla ya kwenda kwa walaji au kwa watazamaji, ni lazima zihakikiwe, zionekane zinafaa, na maudhui yake iko vipi, lakini pia zipangiwe madaraja kwamba filamu hii inafaa kuonwa na mtu wa umri fulani, mtu wa umri fulani kulingana na maudhui yake. Filamu hii ni za wakubwa au filamu hizi ni za watu watoto wadogo, au zinatakiwa zionwe na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo filamu inapoletwa inahakikiwa.
Lakini pia Peter amefafanua kuwa wakati huo wa uhakiki, basi ile filamu yenye dakika moja inachajiwa 1000 kwa dakika moja, lakini ukiwa una tamthilia zile episodes zinachajiwa kwa 500 kwa dakika moja.
Kuhusu masuala ya gharama ambazo tuseme ni tozo au ada ya uhakiki, kwa filamu ni dakika moja inahakikiwa kwa shilingi 1000. Lakini kwa tamthilia au kwa kizungu tunasema ni series, TV series, ni shilingi 500 kwa dakika. Na kwenye filamu pia kama kuna matangazo, masuala ya matangazo, kwa hiyo anatakiwa pia kuna tozo ya shilingi 5000 kwa ajili ya tangazo. Kwa hiyo ukiwa na filamu yako kama ina lisali moja, unajua kabisa kwamba filamu hii ninalipia shilingi 60,000. Kama una tamthilia ambayo ina dakika 40, unajua kabisa inalipia shilingi 20,000, kwa maana ni 500 kwa dakika. Na kimsingi ni gharama ambayo ni rafiki.